Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo kwamba ametujalia afya kuweza kukutana hapa katika siku ya leo ambayo tunakabidhiana vitu na wenzetu wadau wetu wakubwa sana. Pili, naomba tu nitoe kahistoria kafupi ka mradi wetu pamoja na watu wataalamu wetu kutoka Toyota. Kwa majina naitwa Dr. Joseph Gaspar Kimaro, Medical Officer in charge wa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke, na siku ya leo tumekutana hapa kwa ajili ya kukabidhiana au kupewa vifaa kwa ajili ya kuendelea kuboresha utoaji wa huduma za afya upande wa watoto wachanga na upande wa wakina mama. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke na Toyota tumeanza mahusiano yetu rasmi mwaka jana, mwaka 2022, ambapo tulifanya kazi ya uchangishaji wa damu katika matawi yao matatu ya hapa Dar es Salaam, na ambapo tulipata takriban uniti 100. Na kama mnavyofahamu, tunapozungumza uniti 100 zinatoa au zinaweza kusaidia, kila uniti moja inaweza kusaidia watu watatu. Na hapa tunazungumzia kina mama wajawazito ambao wanatokwa na damu baada ya kujifungua na watoto wachanga wale ambao pia wana uhitaji wa damu, lakini watu wengine ambao wana uhitaji wa damu kutokana na upasuaji, ajali na matatizo mengine. Kwa mpaka hapo tulivyomaliza mradi wa kwanza, tuliingia mazungumzo na wenzetu wa Toyota na tukakubaliana kwamba tuweze kuwa shughuli ile iweze kuwa endelevu ya uchangiaji wa damu, lakini tusiishie kwenye uchangiaji wa damu, twende pia kwenye uboreshaji wa utoaji wa huduma kwa kuchangia vitu tofauti tofauti vikiwemo vifaa tiba. Na leo hii namshukuru Mwenyezi Mungu na kwamba siku imefika, vifaa vile ambavyo tulivizungumza mwaka jana katika ofisi ya HR pale Toyota leo imetimia na matunda tunayaona. Kwa hiyo niwapongeze sana Toyota Tanzania Limited kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Naona hapa ameandika donated by Karimjee Group September 2023, nafikiri wote, lakini ndio hiyo hiyo Toyota. Ndugu zangu, kitu alichofanya Toyota ni kazi ambayo Wizara ya Afya inatutuma tuweze kuifanya mara kwa mara sisi kama hospitali za rufaa za mikoa. Kazi mojawapo ya sisi hospitali za rufaa za mikoa ni kufanya kazi karibu na wadau ili kuweza kuendelea kuboresha huduma kwa kuhakikisha kwamba wadau wanachangia vitu mbalimbali katika utoaji wa huduma za afya. Kama mnavyofahamu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa sana katika utoaji wa huduma za afya. Vifaa tiba, mnaona sasa hivi CT scan zinafanyika katika hospitali zetu za rufaa za mikoa, lakini wataalamu wamesomeshwa ambao ndio wanatoa hizo huduma, na wataalamu wengine wanaendelea kusomeshwa katika vyuo vikuu mbalimbali kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa zilizo bora na sio bora huduma. Kwa hiyo niseme tu kwamba Toyota Tanzania au Karimjee Group mmefanya jambo kubwa na jambo la msingi kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba huduma bora zinatolewa na si bora huduma zinatolewa.
Kwa kweli tunashukuru kwanza vile vile uongozi mzima wa hospitali ya Temeke. Kuanzia kabla hatujawa na ile formal arrangement ya kwamba wadau wa moja kwa moja katika hospitali yenu, lakini mmekuwa mkitupa huduma mbalimbali za tiba kwa wafanyakazi wetu, na tumekuwa kwa kweli tukiwa na nyinyi karibu sana. Lakini tokea mwaka jana tumesema tuliongeze hilo kwamba ni nini ambacho tunaweza kufanya cha zaidi kuweza kusaidia kutoka kwa wafanyakazi wetu, lakini kwenda kwenye jamii ili kuhakikisha na sisi kama pati ya Watanzania ikiwa inaunganisha wafanyakazi na uongozi mzima, basi na sisi tuweze kutoa kitu kidogo na kurudisha kwa jamii. Kama ulivyosema, kwenye huduma ya afya sio ya mtu mmoja, sio ya serikali peke yake, ni kwamba watu binafsi, mashirika tofauti tofauti, basi yote yakichangia kwa pamoja tutafikia lile lengo ambalo tunataka kulifikia, na hicho ndio ambacho tulikifanya.
Kwa hiyo toka tulivyoanza ule ukaribu wetu mwaka jana, na kama alivyosema mkurugenzi, ni kwamba kweli tulikuwa tumechangia damu kama wafanyakazi na units ambazo umezitaja, kwa kweli ni jambo la kushukuru Mungu sana, na kwamba tunaposikia kila siku ni uhitaji gani ulipo kwenye hospitali zetu kwenye swala la damu na kuweza kusaidia au kuokoa maisha ya mama na mtoto. Kwa kweli tunafarijika sana kama wafanyakazi kwa takwimu ambazo umezitaja. Lakini cha pili niseme hatujaishia pale. Kama tulivyokuwa tumeongea na wafanyakazi kwa ridhaa yao kwamba tutaendelea na zoezi la kuchangia damu na especially kwenye hospitali yetu ya Temeke. Kwa hiyo pia mwaka huu kabla ya mwaka kuisha tuta organize tena tuwe na siku ambayo aidha tutawakaribisha kwenye ofisi zetu kuweza kuja kufanya hili zoezi la kuchangia damu, au basi tunaweza tukaja vile vile hapa na kufanya zoezi hilo. Katika msaada huu ambao tumeweza kuutoa kidogo, ni kwamba kwa kweli vitu ni vingi daktari, tulipata listi ya vitu vingi sana, tukajitahidi vile ambavyo tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba na sisi tunachangia kitu kidogo, lakini vile vile pia sio mwisho. Kama nilivyosema kwenye kuchangia damu, na hii itakuwa sio mwisho. Kwa hiyo tutaendelea kujikusanya, na ni kitu ambacho nipende kukisema kwamba tumepata sapoti kubwa sana kutoka kwa wafanyakazi wenyewe baada ya kutangaza kwamba jamani, kuna hiki kitu tunataka kuchangia hospitali ya Temeke, sana sana wodi ya mama na mtoto, basi pia kulikuwa na mwamko mkubwa sana kwa wafanyakazi kuweza kuchangia. Kwa hiyo zaidi ya hapo, uongozi mzima nao ukasema hapana, tunaongezea sasa pale ambapo wafanyakazi wamechangia na tumeweza kufikia hapa tulipofikia.